Ehe. Tunazidi kwenda mbele katika mashine bomba smart wanaita COVID-19. Unaweza kuita Corona COVID-19. Kutokea pande za Kariakoo ya Agre na Likoma katika nchi ya Tanzania. Na mimi ni mtangazaji wako niliye bora, wananiita Diva Dastana, wanaita Konde Boy. Dunia imeanza kutangaza maradhi. Na ndo jinsi ambavyo tayari tumeingia katika matatizo makubwa sana. Matatizo haya hakuna anayejua ni namna gani ambavyo tunaweza kuepukana nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kila siku tunazidi kumuomba Mungu atuepushie matatizo kama haya. Basi mimi na wewe tushikane mkono katika swala hili la kumuomba Mwenyezi Mungu ili tuweze kuepuka matatizo kama haya. Hii ni hatari kwelikweli, wala si kidogo, ni hatari kwelikweli. Da. Basi tunazidi kusonga mbele katika episode ya 11. Mashine bomba smart wanaita COVID-19 Corona. Karibu sana tu best yangu wa dhati.
Michael!
Okay. Basi tunaanza wakati bwana Michael alipokohoa na kuona damu ikitoka katika mdomo wake na kustuka, hatimaye aliingia chini ya boti. Mwanamke ambaye alikuwa naye alichanganyikiwa kweli.
It is another grim day in Los Angeles.
Taarifa za habari za waandishi wa habari wakiripoti kila wakati kulingana na miili inayopotea ama watu wanaokufa.
On capacity is no and
Angalia miili hii jinsi inavyowekwa kila wakati, kila muda inafungwa tu kwenye plastic bag.
wearing with law enforcement officers working 18-hour shifts and National Guard troops patrolling the streets, has truly become
Lakini pia askari wa taifa wanazidi kutafuta wale watu ambao wameweza kukimbia, maana wale watu ambao waliweza kukimbia karantini watazidi kufanya huu ugonjwa uendelee kusambaa kwa watu wengine.
tax health to fall prey to this insidious and deadly enemy.
Lakini pia watu wa CDC wanajitahidi katika kuhakikisha kwamba swala hili linakaa sawa sawa. Da! Madaktari wanahangaika usiku na mchana.
Dr. Kayla Martin.
Dr. Kelman.
Yes.
Ndiyo.
Yeah, thank you so much.
Sawa, asante sana, naelewa.
I think it's really important.
Tena asante kwa kunipa ripoti hiyo. Na Dr. Kayla alikuwa akipokea simu baada ya kuweza kupewa habari. Lakini pia meya aliita kikao cha dharura pamoja na governor.
Good to see you all.
Imependeza hii kwa kuwaona wote.
Alessandro.
Habari yako meya?
What's this all about?
Well, if we're going to quarantine Los Angeles, leadership.
Anasema jambo limenishangaza sana la kutoka watu quarantine Los Angeles. Ina maana ile simu aliyopokea binti ambaye anaitwa Dr. Kaira ni simu ya kutoka kwa governor.
Years.
Basi tukirudi kwa wale manyamera, kwa sasa hawa watu sio maaskari tena.
This thing really
Huyu bwana alikuwa askari, lakini baada ya kutolewa katika jambo lake la uaskari, basi akaanzisha kikosi chake
something going.
cha kijambaka.
Listen, I want you to put together a group
We, unajua lazima tuweze kuwa pamoja.
plan.
Yeah, sure.
Lazima tuweze kuwa pamoja na tuweze kupata kile kitu ambacho tunahitaji kuweza kupata. Akaambia ndiyo, pasinga shaka. Wanapiga bia.
Hospital
Wakati wanapiga bia majambaka, ndio wakati serikali inaumiza vichwa kwa ajili ya kusaidia wananchi wake.
can to open up space.
Death and disease.
Anasema huu ugonjwa ni hatari sana jamani.
I couldn't agree. Mean quarantine.
Mpaka sasa tulipofikia tunapaswa kuweka wazi ni jinsi gani ambavyo tungeliweza kusaidia.
Forest fire. We need to get a ring around it to slow it down, and that's what Cotoxel does. By cutting off the LA hot zone, it buys us time.
You can't defend turning LA into a hot zone.
Binti anajaribu kutaka kuzungumzia ni jinsi gani livyo.
Here.
You want me to responsibility?
Lakini anaambia sikiliza, hii issue ni hatari mzee.
You know, if you need somebody to take the heat if this goes bad, I...
Iwapo kama tukijaribu kuweka wazi kwa kila mtu itakuwa ni hatari. Tunahitaji kuweza kupata dawa haraka iwezekanavyo.
Hours to contain a danger of spread.
Binti akaambia lazima tuweze kupata dawa takriban container 2.
I am ordering you.
Ili tuanze kusaidia hawa watu. Watu wanakufa kila siku, kila wakati. Dawa ipatikane haraka iwezekanavyo.
Do it.
Jamaa akasema I do that. Tafanya hivyo. Da. Okay, basi nyumbani kwa yule mtoto mdogo wa bwana Jack, yeye anacheza game, lakini pia alikuwa akisikia mlango unabishwa hodi. Mtoto wa bwana Jack, yule askari polisi, akaja kufungua mlango. Alipofungua mlango alikuwa ni baba yake Jack.
You do it.
I'm good.
Sorry about Samson, Dad. He was a good guy.
Baba, ni vipi? Umekuwa mtu mzuri?
Mom, Dad's here.
Mama, baba amekuja huyu hapa. Basi bwana Jack alirudi nyumbani leo kwa mke wake, ex-wife, ni mwanamke aliyemwacha.
With everything that's been happening. Listen, if there's anything that you need.
Anasema sidhani kama umekuja kunieleza chochote cha maana kile.
Do you have him this?
Kuna nini kipi ambacho umeleta? Akaambia usijali.
Want to make sure you guys
Yaani jamaa amekuja kwa mwanamke ambaye ameachana naye.
brought you this kit.
Anaambia kuna kitu ambacho nimeweza kuleta uweze kukitazama.
You wear these if you go out.
Hii ni ya kwako na hii pia mwanangu.
Yes.
Nini baba? Akaambia hiyo ni maski.
While.
Sasa hivi unatakiwa uweze kuvaa.
Put it on.
Umeelewa? Uvae maski popote pale ulipo utakapotoka, kisha unavaa maski.
Hold that there.
Akampa mtoto wake. Ni jambo la kwanza kufanyia familia yako. Unaona?
Look at me.
Jamaa akaambia nitazame.
Just do it. Okay?
Ufanye hivyo sawa? Akaambia ndio.
Could you give us a moment?
Yeah, sure.
Umeshajua jinsi ya kuvaa, utamwelekeza mama? Akaambia ndio baba. Basi mtoto akaondoka.
What's up?
Ni vipi? Jamaa akafungua mkoba mdogo, kulikuwa na bunduki ndogo aina ya pistol.
I can't.
Binti akaambia hapana, sihitaji.
Kelly,
Akaambia Kyle,
people get crazy at times.
watu wamekuwa wenda wazimu sasa.
In the closet. You
Hakuna mtu ambaye anamwamini mwenzake. Sasa wakati huyu bwana anamkabidhi bunduki mke wake, mtoto wake mdogo anachungulia. Akaambia basi sawa, nitachukua. Ina maana jamaa akampa usia mwanamke wake kwamba angalia, jichunge sana.
Goodbye.
Watu sasa hivi hawaaminiani, kamata bunduki itakusaidia. Kaambia sawa, nashukuru. Mwanamke huyu wala hakuwa akimtaka tena bwana Jack. Jack alimtazama tu, mtoto wake alikuja.
Listen,
Angalia mwanangu.
you got to take real good care of yourself and your mom for a while.
So, business as usual, right?
No.
Mtoto alimuuliza babake, bado anaendelea na biashara zile zile?
There's a lot going on.
Akaambia hapana.
A lot of people that are depending on me. I need to depend on you. You understand?
Watu wanaoenda kinyume na mimi, mimi ninawalipa kulingana na kitu ambacho wanakifanya. Umenielewa? Huenda mtoto alikuwa afahamu kazi ya babake. Kwa hiyo alikuwa akimchukulia babake kama ni mtu mbaya. Ndio maana labda mama aliolewa na mwanaume mwingine kwa sababu alikuwa hapatikani mara nyingi. Tukiachana hayo mambo, turudi katikati ya barabara, gari mbili zinapigwa fimbo zikiwa na container kubwa. Nafikiri hizi ndio gari ambazo zimebeba dawa za corona. Alo, hatari. Lakini wakati zinapita katikati ya barabara, wakati huo kuna watu wawili wakijaribu kusimamisha magari hayo. Tena mmoja alikuwa ni mama, inaonekana gari yao imechemka hapa. Dereva roli alipiga brake ili kuweza kuleta msaada na kutaka kuwajua watu hawa ni nani, wewe angewasaidia. Lakini wakati huo jamaa kumbe anachomoa bunduki. Kaa pembeni. Manyamera wakatokea maskini. Aliyekuwa akijifanya mama, kumbe alikuwa ni nyamera fulani wa Kimexico. Kaa pembeni. Ambia leo hatujabeba pesa, tumebeba tu madawa. Kaambia umeongea vizuri, na sisi tunahitaji madawa hayo hayo, wala hatuhitaji pesa.
Guard.
You're welcome.
Hatari.
I hope we can put our political differences.
Wakati meya anazungumza na governor, wapo ofisini wakizungumza.
He was between us. And if you quote me, I'll deny it and come after you with everything I have.
Say it.
Meya anazungumza na governor, anamwambia sikiliza, huenda hili jambo litaleta nusura kwa watu, litanusurisha, lakini vipi kulingana na watu ambao wameweza kuondoka wale kutoka quarantine?
Kind.
Hauoni kama itakuwa ni hatari?
This is where I belong.
Basi wakati huo, mbona unaingia ofisini kwa haraka?
There's a problem with the...
Anasema kuna tatizo jamani kwenye zile truck.
An accident?
Nini, zimepata ajali? Ambia hapana.
Your office just
Isipokuwa zimetekwa zile truck za madawa zilizokuwa zikileta madawa jamani.
Edward Vicente. He's the,
Oh, we know who he is.
Basi tutakuwa tunajua ni nani aliweza kutenda hivyo.
locate missing
We know who he is. Tunamfahamu ni nani aliyetenda jambo hilo.
governor negotiate on his behalf.
Sasa angalia namna gani ambavyo itakuwa hatari kwa upande wako governor.
Now, Mr.
Unaongea nini?
Vicente didn't
Akaambia ndio, watu wote wameweka imani kwako.
with certain people
Sasa angalia watu.
to help us find it.
He's blackmailing me.
Akasema jamani, mnanichezea mimi.
What he's doing.
Ambia hapana mama. Hatari kweli. Tarudi kwa yule bwana ambaye ni Mexico.
Muster's in Simi Valley.
Are you
Mtoto anauliza baba, ni wapi ambako unaelekea?
sick?
People for a few days.
Ambia baba atarudi katika siku chache.
If I can, baby.
Huyu jamaa bwana alikuwa ni askari jeshi.
You know I will.
Kwa hiyo kuna mpango fulani ambao wanauandaa juu ya familia yake.
Tayari yule mpiga picha wa kike, yule dada ambaye alikuwa akipiga picha ameanza kukohoa maskini. Dada yule maskini mpiga picha ameanza kukohoa. Anakuja kumwangalia mtoto mdogo, binti yule mdogo.
Hi.
Habari yako?
Yourself.
Ambia nasikia vizuri.
Can I take your picture?
Naweza nikakupiga picha? Ambia sawa tu, unaweza kunipiga picha. Basi alikuja kumpiga picha mtoto mdogo maskini.
I hear you're an ice skater.
Unaonekana bado tu unapendeza. Kakoa.
How are you feeling?
Unajisikiaje?
I know it sounds weird, but I don't.
Si vizuri sana. Sijisikii vizuri sana. Ni hali ya kusikitisha kweli. Ni hali inayotisha kweli kweli.
Weird.
Anamuuliza unajisikiaje, anasema anajisikia si vizuri sana. Basi hii ni episode ya 11 Mashine Bomba Smart wanaita COVID-19 na kusogeza katika episode ya 12 ya Mashine Bomba hii hapa. Tunazidi kwenda mbele kwenda kujifunza vingi tu ama mengi tu yanaweza kutokea, namna gani ambavyo tungaliweza kukabiliana nayo. Mwenyezi Mungu, mimi naendelea kukuomba tu Mwenyezi Mungu utusaidie katika bara letu la Afrika, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Hii kitu sisi hatutaiweza.